Ile kugeuka hivi, ha, mbona kule kuna rangi hii moto eh. Nikaya nikikanyaka kwa nguvu zote, kufika pale relini nikakuta ndio moto na pambana, nikaona nikaja mpaka hapo.
Fire ilikuwa haina maji, na baadaye wakajitahidi, lakini ikawa maji ni kama yani hakuna maji kabisa, yameisha. Kwa hiyo almost kwa muda wa masaa 2 tulikuwa hatujapata msaada wote, na kwa ajili hiyo, kwa hiyo ilipelekea karibu bidhaa zote kuteketea kutokana na muda mrefu kutokupata huduma ya fire.
Kukabiliana na moto huu, lakini tulikutana na changamoto mbalimbali ambazo pia zilichangia kufikia kuleta madhara kama hapa ambavyo inaonekana. Changamoto ya kwanza tulikuta haya magari, kulikuwa kuna magari hapa yalikuwa yako yamepakiwa njiani, kwa hiyo tulishindwa kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo tulichokifanya ilikuwa kwanza ni kuyasogeza pembeni ili tuweze kupata access ya gari letu kupita. Lakini wakati huo pia tulikuta moto umeshakuwa mkubwa, tulikuwa tunaendelea kupambana kufungua mageti kama mnavyoyaona, kwa sababu wakati tunafika hapa tulikutana na walinzi, lakini wahusika waliokuwa na funguo wanakaa maili 6.
Yaani inabidi tu wawe makini zaidi. Yaani wanapoitwa pawe na, yani wawe faster. Kwa sababu kama eneo hili ni eneo ambalo lina maji mengi.
Ni umakini tu wa uvutaji wa sigara, kuwasha moto ovyo, ndio. Na moto unapotokea pia fire zinatakiwa ziwe pia na maji, maana kuna matukio mengine yanatokea fire zinakuja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.